Yani ajitoe katika sehemu za tuhuma ili watu wasimtuhumu katika tuhuma za ajabu ajabu. Kiukweli si tuhuma nzuri, hazifai, hazipendezi. Ni kweli kama jinsi alivyosema mwenyewe, unaonaje kama ingekuwa ni binti yako alafu anatuhumiwa kwa tuhuma za namna hii wazi wazi kabisa bila kificho, wewe ungejisikiaje? Kiukweli hata ningekuwa mimi ningejisikia vibaya. Hata ningekuwa mimi ningejisikia vibaya. Mimi nimwambie PIPYTILDA, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji sana tustiri mabaya ya watu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atustiri. Lakini tunamstiri mtu wa namna gani? Ni yule ambaye pia mabaya yake na yeye anayaficha. Basi usiyaweke mabaya yako hadharani, kila mmoja ana mabaya yake, lakini basi tupate tabu kuyajua mabaya yako, tusiwe yale mabaya tunayaona hadharani wazi wazi, kila mmoja anayaona. Inakuwa hii kitu si nzuri sana. Ndugu yangu Bwana Nyundo, kwanza kuna mambo mazuri sana ya kujifunza kupitia katika jambo hili. Jambo la kwanza, tumemwona Sheikh Shaabani Pembe katika mazungumzo yake. Ukisikiliza vizuri namna alivyokuwa akizungumza Sheikh Shaabani Pembe, utabaini yeye alikuwa katika nasaha, na hasa katika suala la yani maadili mema, kwa sababu maadili mazuri tunaanza kuyatazama majumbani kwetu. Lakini kadhalika katika kuyaeleza yale maadili, akaja akamtaja huyu binti na akaeleza yale ambayo aliyoeleza, mistaki kuyarejea. Lakini katika hayo baadaye tumekuja kuona binti yule naye kaibuka, akaja akajibu kutokana na yale ambayo yalizungumzwa na Sheikh Shaaban Pembe. Sasa tunajifunza nini katika haya, au tunang'amua kitu gani kupitia katika haya majambo? Jambo la kwanza, Sheikh Shaabani amezungumza kama nasaha, na nasaha siku zote huwa zinamvaa mwanadamu, huo ndo ukweli jinsi ulivyo. Lakini ile mifano ambayo aliyotoa na kumtaja moja kwa moja binti huyu, nafikiri inatokana na kitu ambacho kinachosemekana katika, ukimsoma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ana maneno ambayo anayosema ya kwamba idha waqata nafsaka makana tuhami fala talumanna man ittahamak, kwa maana ukiweka nafsi yako sehemu panapofaa wewe kutuhumiwa, usimlaumu yule ambaye atakayekutuhumu kwa hapo mahala ulipojiweka, bali kinachotakiwa ni wewe kubadilisha mfumo wako, kujitoa katika sehemu ambazo au matendo ambayo yanaweza yakaleta dhana mbaya upande wako. Ni kujitoa wewe katika yale matendo ambayo yanaweza yakasababisha kupatikana kwa dhana mbaya juu yako kutokana na matendo hayo. Kwa hiyo wasia wangu kwa binti huyu PIPYTILDA ni kwamba shekhe, namna alivyozungumza, kwa nilivyomuelewa mimi, kwa sababu kila mmoja ana uelewa wake, ilikuwa anatoa nasaha, na sababu ya kuyasema yale ni kutazama matendo ambayo inawezekana kwa matendo hayo ikawa ni sababu ya mtu kutuhumiwa katika tuhuma mbaya, ingawa si vizuri, na mimi sioni kama kulikuwa na haja sana ya kumtaja moja kwa moja, bali angefikisha tu mauidha, basi mambo yangeweza kwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Lakini pia bibie huyo alipokuja akasema, mnapowapa hadhi, nalitumia lugha hiyo, mashekhe, basi muwe mnawapima akili. Hii lugha ameitumia huyu binti, nafikiri sio lugha sahihi, kwa sababu akili haipimwi kwa mtu kuwa anafanya matendo ambayo yanayoshangaza. Yaani kama mtu akupimwa akili hakutakiwa kuwa Sheikh Shaabani Pembe. Ni nani sijui anayetakiwa kupimwa akili, lakini kwa Sheikh Shaabani hapana. Kwa sababu unajua yupo mwanachuoni mmoja jina lake nimemsahau kidogo, Lakini ana maneno anasema wasailu liwata, kwa maana njia zinazopelekea watu kufanya matendo hayo ya kinyume na maumbile ni njia tatu. Akasema njia ya kwanza tahrikul maqadi, ni mwanamke kuwa anatikisa tikisa makalio yake. Hii ni njia ya kwanza, inaweza kuwashawishi watu wenye michezo hiyo wakafanya majambo hayo kwa kupitia yale mambo yanayoonekana katika kutikisa tikisa makalio yao. Lakini jambo la pili anasema idharu lmaq'adi au muakharatihi, ni mtu kuwa anavaa nguo za kubana, alafu zile nguo zinazobana zinaonyesha maumbile yake, hasa katika sehemu za makalio yake, na mtu anakuwa anajidai sana, anatamba sana kwa sababu ya umbo la makalio yake. Hii ni ishara, hatusemi kwamba wanaofanya hivi ndio wanafanya, bali ni njia. Ukisikia ni njia, maana yake ni tendo ambalo linalokaribia kuwapelekea watu kufanya matukio hayo. Hatusemi kila anayefanya hivyo kwa maana anaitikisa makalio yake basi anafanya matendo hayo ya kinyume na maumbile, hatusemi hivyo. Na wala hatusemi kila yule ambaye anayedhihirisha yale maumbile yake kwamba ni lazima awe anafanya hivyo, hatusemi hivyo, bali hivi ni katika vichocheo vya mambo vinaweza kupelekea watu kuyafanya hayo. Na jambo la tatu ni ule kule kuiga, yani kufata watu fulani, wanasema wanavyuoni, kufata watu wa aina fulani ambayo hiyo ndiyo michezo yao, ni katika jambo ambalo linaweza kupelekea watu wakaingia katika balaa hizo. Sasa huenda, sina hakika, huenda ikawa Sheikh Shaabani Pembe alitazama kauli hizi kisha akaona kwa haya yanayoendelea kwa huyu binti, huenda akawa ni mmoja katika wafanyaji wa mambo hayo. Huenda, sina hakika, narudia maneno yangu, lakini huenda ikawa ametazama maneno haya wanaovyuoni na ndiyo akapita katika hali za namna hiyo. Imma kauli ya huyu binti anaposema kwamba shekhe alimtaka, hii kauli si sawa na si kweli. Kwa sababu gani? Sisi kuna ilmu tunasoma inaitwa ilmu nafsi au lughatu aljasad, na kitabu mimi kinaitwa lugha ya mwili. Yani mtu anapotaka kuongopa, ukisoma kile kitabu unabaini haraka sana kwamba huu ni uongo, kwa sababu unasema yani ile ni lugha ya mwili. Mwili unasemaje? Kwa sababu mwenyewe ameanza kusema ya kwamba yeye hamjui shekhe na wala shekhe hamjui yeye. Sasa hawa watu ambao hawajuani walitongozanaje mpaka kufikia katika hali hiyo ya kusema ya kwamba alimtaka kinyume cha maumbile akamkataa? Hii ni lugha tu. Lakini kadhalika ukisoma katika ilmu nafsi wa ilmu nutuqi wal kalam, ukisoma katika sala zima la ilmu ya saikolojia na ilmu ya matamshi na maneno pindi mtu anapoongea, ukisoma ilmu unabaini haraka sana kwamba bibie huyu anajitetea tu, anatafuta mahala angalau na yeye apate mahala pa kushika. Ingawa pia naweza nikasema kwa shekhe wangu haikuwa nzuri sana kumtaja, yani si vizuri sana kumtaja, kwa sababu pia hili tendo linataka ushahidi wa kutosha kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Unajua hata ukienda katika sala la zinaa haitoshi tu kumuona mwanamke ametoka gesti alafu wewe ukamhukumu kwamba huyu ametoka kuzini, haitoshi. Na ndio maana inatakiwa ili itoshe kuwa ushahidi sahihi wapatikane watu wanne, sio watu wanne waliomuona anatoka gesti, hapana, bali wapatikane watu wanne walioshuhudia kisu kipo ndani ya ala, wawe wameshuhudia hivi kwa jicho lao. Hapo sasa ushahidi unakuwa umekamilika. Sio unasema nilimuona anatoka gesti, bado ushahidi unakuwa hautoshi. Lakini kadhalika, au nilimuona anatikisa makalio, bado ushahidi unakuwa hautoshi. Au nilimuona katika mandhari fulani, bado ushahidi unakuwa hautoshi katika suala hili. Kwa hiyo hata kwa shekh wangu, lau kama angezungumza masala, tunajua nia yake ilikuwa ni njema sana na alikuwa anazungumza kwa maana ya kutanabaisha jamii. Lakini jambo la mwisho ambalo mimi naweza kulisema, nikimtazama huyu binti naona ni bado ni mdogo sana, mdogo sana huyu binti.
Yani mimi naweza kumzaa yule binti PIPYTILDA, naweza kabisa kumzaa kwa sababu mimi binafsi nimeoa mwaka 2001, ndio mke wangu wa kwanza nimemuoa mwaka huo, na mwaka 2002 nimepata watoto mapacha wa kike na wa kiume. Naamini kabisa wanawezekana wakawa wanalingana na PIPYTILDA, au inawezekana PIPYTILDA akawa ni mkubwa kidogo, lakini na uwezo wa kumzaa huyu binti. Kwa hiyo naweza nikampa nasaha kama mzazi wake vile vile. Mimi nimwambie tu huyu binti, sisi tunapoyasema haya, na hata nimesikia katika maneno yake, ukimsikiza vizuri huyu binti ni muelewa, yani ana uwezo wa kuelewa vizuri. Ukimuelewesha kitu kwa ufasaha anaweza akaelewa vizuri. Ukimsikiliza vizuri yale maneno yake, unabaini anaweza kuelewa. Na mimi naweza kusema kwa njia nyingine ya kwamba hii kauli ya Sheikh Shaabani Pembe ilipomfikia, basi naamini kabisa nasaha anaweza akazipokea. Ajaribu kubadili kidogo ule mfumo, yani ajitoe katika sehemu za tuhuma, ili watu wasimtuhumu katika tuhuma za ajabu ajabu. Kiukweli si tuhuma nzuri, hazifai, hazipendezi. Ni kweli kama jinsi alivyosema mwenyewe, unaonaje kama ingekuwa ni binti yako alafu anatuhumiwa kwa tuhuma za namna hii wazi wazi kabisa bila kificho, wewe ungejisikiaje? Kiukweli hata ningekuwa mimi ningejisikia vibaya. Hata ningekuwa mimi ningejisikia vibaya. Mimi nimwambie PIPYTILDA, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji sana tustiri mabaya ya watu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atustiri. Lakini tunamstiri mtu wa namna gani? Ni yule ambaye pia mabaya yake na yeye anayaficha. Basi usiyaweke mabaya yako hadharani, kila mmoja ana mabaya yake, lakini basi tupate tabu kuyajua mabaya yako, tusiwe yale mabaya tunayaona hadharani wazi wazi, kila mmoja anayaona. Inakuwa hii kitu si nzuri sana, si nzuri sana. Kwa hiyo nimpe nasaha kama binti yangu huyu PIPYTILDA ya kwamba ajitahidi sana, ni ngumu lakini ajitahidi kubadilisha mfumo wa yale mazingira anayokwenda nayo. Content zipo nyingi sana nzuri sana tena za kupendeza, za kuvutia, zipo content nyingi na nzuri. Kwa nini Sheikh Shaabani hakuwataja watu wengine? Kwani hakuna watu wanaofanya mauzauza mengi tu? Wapo, lakini hayo mauzauza ya namna hiyo yanakuwa nyuma ya pazia, wanafanya nyuma ya pazia, wanajificha. Sasa ukiyaweka hadharani majambo hayo, ndo utapoweka nafsi yako mahala panapofaa kutuhumiwa. Usiwalaumu wanaye kutuhumu, bali jilaumu wewe kwa kujiweka mahala pale ambapo panafaa wewe kutuhumiwa katika hali za namna hiyo. Na mwisho kabisa, lau kama ataona PIPYTILDA au Sheikh Shaaban ya kwamba mimi nimekosea, basi pia nami ni mwanadamu, naomba msinituhumu labda kwa ubaya na nini. Hapana, mimi nami ni mwanadamu, naweza nikakosea, naweza nikawa nimesema haya nikahisi nimepatia, nikahisi nimesema kitu kilichokuwa sawa sawa kwa lengo zuri na kwa nia njema tu, lakini kumbe ikaja tafsiri tofauti. Basi msinitafsiri kwa tofauti. Nia yangu ni njema na nia yangu ni nzuri kabisa, biidhnillahil karim, inshallah.